Jamaa, ndugu na marafiki wa mwenda zake JJ Kamotho walikongamana katika uwanja wa shule ya upili ya Njumbi, eneo bunge la Mathioya ya kaunti ya Murang'a, kumpa mkono wa buriani mmoja wa wakongwe wa siasa humu nchini. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Peter Kairu na mwenzake wa jimbo la Murang'a James Maria Wainaina wakiongoza ibada ya mazishi kusherehekea maisha ya JJ Kamotho aliyejulikana sana wakati wa hatamu yake ya miaka 14 kama katibu mkuu wa chama cha KANU na vilevile kama mmoja wa mawaziri waliopeperusha bendera kwa muda mrefu wakati wa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, kinara wa CORD Raila Odinga na viongozi wengine katika ulingo wa siasa wakimuomboleza JJ Kamotho kama mwanasiasa aliyetamba na kusifika sana.
Kamotho alisema miaka 100 ya KANU na hakupuuza ni miaka 100. Hiyo ni ukweli. Tumeenda miaka 50. Rais wa kwanza ni KANU, rais wa pili ni KANU, watatu ingawa alikuwa DP na mambo ingine, si alikuwa vice president wa KANU miaka 10. Sasa waine si hata ni product ya KANU.
Kamotho was a very sophisticated politician. I remember one of his statements. He said, if you want to know which side is going to win in any election, just look for where Kamotho is. That is the side that is going to win. So many people did not understand him. And that's why I would say he was a sophisticated politician. When everybody thought that because of the Ford euphoria, KANU was going to lose, Kamotho stuck to KANU and KANU won.
Mimi sijawahi kusikia JJ Kamotho akitukana mtu. He knew that politics we could differ, lakini siasa ya matusi haisaidii mtu yeyote.
Kamotho aliyeibuka kama mtetezi mkuu wa chama kilichokuwa kikitawala cha KANU atakumbukwa sana kwa semi zake kuwa jogoo lingewika kwa zaidi ya miaka 100 katika uongozi wa nchi. Hata ingawa Kamotho alilazimika kuliacha jogoo mwaka 2002 baada ya ndoa ya kisiasa kati ya KANU na NDP, semi zake zikiwekwa kwenye muktadha wa siasa za leo na viongozi wa Jubilee waliohudhuria hafla ya kumpa mkono wa buriani.
Sisi kama viongozi twaweza kujua ya kwamba vile JJ mwenyewe alijua ya kwamba siasa sio kujitakia wewe. Siasa ni kujitolea kuimarisha maisha ya wananchi ambao unataka kuongoza.
That we all learn from Joseph Kamotho is the politics that unites this country, the politics that goes, the leadership that goes beyond your village, your county, your community, your region, the politics that unifies the people of Kenya.
Nilikuwa Bonde la Ufa leo na mzee, na uliniona nikikuja hapa na helikopta ambayo ni yake, ndio yeye alinieleza, kijana, shika baskili yangu, kimbia mpaka kwa rafiki, nyumba ya rafiki yangu, uone jamii ya rafiki yangu na kusema pole.
Na sisi kama viongozi ambao tumebahatika kuwa katika uongozi wa JJ na haswa viongozi ambao wametoka kaunti hii ya Murang'a, tumepoteza mtu ambao alikuwa anatuunganisha.
Familia ya JJ Kamotho ikisimulia maisha yake nyumbani kando na ulingo wa siasa alikofahamika sana. Mkewe Eunice Wambui Kamotho katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Sarah Kimani akimtaja kama mme shupavu na mwadilifu. Kifungua mimba wake Dr. Charles Kamotho akiwakilisha kaka na dada zake kumpa mkono wa buriani JJ Kamotho. Wafanyibiashara na washirika wa karibu wa JJ Kamotho akiwemo Dr. SK Macharia ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Royal Media wakimkumbuka kigogo huyo wa siasa katika hotuba zilizosomwa na Peter Munga na Jim Nambaru. Kamotho aliaga dunia tarehe 6 mwezi huu, siku moja tu baada ya kufikisha umri wa miaka 72 katika hospitali ya Milpark mjini Johannesburg, Afrika Kusini, alikokuwa akipokea matibabu.
Mwenda zake JJ Kamotho alifahamika sana alipowika kulitetea jogoo la KANU, na hata ingawa hawezi kuwika tena, bila shaka nafasi yake katika historia ya kisiasa humu nchini ni bayana. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika eneo la Mathioya, kaunti ya Murang'a.